Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya na nguvu, na leo tukaweza kukutana hapa. Na nayazungumza haya, nyie nyote ni mashahidi. Wapo wenzetu muda huu tunavyozungumza wapo hospitalini wakiwa wagonjwa, lakini wapo wengine tunapomaliza neno hili ninalolizungumza ndio umri wao na muda wao wa kubaki hapa ulimwenguni nao umeisha. Maana yake sisi, nikiwa na maana mimi na kina nyinyi, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uhai aliyotujalia na nguvu hizi alizotupa, na sasa tukiwa hapa katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa programu yetu yenye maslahi makubwa kwa chama chetu, vijana wa Kitanzania na taifa kwa ujumla. Lakini shukrani zangu za pili nizilete kwenu. Ndugu zangu, shughuli ni watu, pasi na watu hapana shughuli. Nikushukuruni sana kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hakika Dar es Salaam kweli nyinyi ni watoto wa mjini, asanteni sana. Lakini tatu, nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza kwa kufanikiwa na kufanikisha zoezi la uchukuaji wa fomu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru vijana wote Tanzania kwa namna tulivyomlaki, tulivyomsindikiza katika zoezi la kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni ishara ya kukamilisha na kutimiza takwa la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotutaka kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Na hivi tu nikwambieni, tumetoka kamati kuu, nimepokea habari njema kwamba tarehe 27 ya mwezi huu Mheshimiwa Rais ambaye ndio mgombea wetu pekee na mgombea mwenza wanajiandaa na kurejesha fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii inarejesha ile fikira na mtazamo wetu kama jumuiya kwamba ifikapo Oktoba 29, 2025 vijana wa Kitanzania tunakwenda kuweka tiki. Na hapa naomba niungane, huko mbele nitakwambia naomba niungane na nani ili kuna jambo tuliweke vizuri. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia katibu mkuu mpya wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Khalid Mwinyi, ambapo ndugu yetu huyu amepitishwa pia juzi katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa tarehe 23 kiliyoketi pale Chamwino Dodoma. Hongera sana ndugu yangu, karibu mno. Na ndugu katibu mkuu, ni kuahidi mimi ni kuahidi ushirikiano uliotukuka katika utekelezaji wako wa majukumu ya kuhakikisha jumuiya yetu hii inaendelea kukua na kustawi. Lakini pia vijana wote na watumishi tukampe ushirikiano bosi wetu mpya ili utekelezaji wake wa majukumu uwe rahisi na usiokuwa na kifani. Aidha, nitumie nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe kwa kuaminiwa na kuteuliwa katika nafasi hii kubwa, na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, wewe ndio utakuwa katibu mkuu wa kwanza mwenye umri mdogo kuliko makatibu wakuu wote waliopita kwenye jumuiya. Lakini pia kama sikosei, wewe pia ndio utakuwa katibu mkuu wa kwanza unaotokana na watumishi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa na maana historia kama tutaitizama vizuri ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, hakujawahi kutokea katibu mkuu aliyetokana na watumishi ama makatibu wa jumuiya hii ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe umebeba imani na umebeba matumaini ya vijana wengi waliokuwepo nyuma yako. Sasa ndugu katibu mkuu, nenda katuunganishe. Sitapendelea hata kidogo kusikia hawa ni vijana wa fulani na hawa ni vijana wa fulani. Sitofurahia. Vijana hawa unaowaona ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuwaunganisha na kuwaonesha njia.
Ndugu zangu, kelele wanazopiga tunawasikia, lakini hazina mashiko, ndio maana tumekaa kimya. Vijana oye! Vijana safi! Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza kushauri viongozi ndani ya chama chetu, na ni jadi ya CCM kusikiliza kila mtu. Mwanachama yoyote anayetaka kuishauri serikali au chama chetu, milango ipo wazi, lakini kuna utaratibu wa kufata. Hii ni taasisi kubwa na sio sehemu ya waropokaji. Na ndugu zangu, binadamu tumeumbwa kusahau, ila kuna wengine wanapoteza kumbukumbu kabisa. Lakini maneno ya mpuuzi kwa mwenye hekima hupuuza, ila niwahakikishie Oktoba tutawafurahisha. Aidha, nitumie wasaa huu kumpongeza sana na kumshukuru mno aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ndugu yangu Jokate Urban Mwegelo, mpigieni makofi. Na namshukuru na nampongeza kwa utumishi wake ndani ya jumuiya yetu pendwa. Na mimi kwa kuwa tuliishi kwa wema na kwa kuwa tuliishi pamoja kwa upendo, namwombea na nimtakie majukumu mema katika ujenzi wa chama chetu na taifa kwa ujumla. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru viongozi wote wa vijana waliohusika katika maandalizi ya jambo hili kubwa na zuri. Mungu awabariki sana na awatunze sana kwa maslahi makubwa ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana. Sasa ndugu zangu, kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inaonyesha kuwa jumuiya ya vijana ndiyo chemchem ya fikra na mawazo ya Chama cha Mapinduzi. Uzinduzi wetu wa programu hii ya Kijani Ilani Chatbot ni sehemu ya kuonesha vijana wa Kitanzania na Watanzania wote ni vitu gani waliahidiwa na chama chetu, lakini pia namna gani vinavyotekelezwa katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia chatbot yetu hii itakwenda kutuonesha ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030 ni vitu gani imeahidi, hususan kwa upande wa vijana wa Kitanzania. Ninyi mnajua na Watanzania wanajua siri ya chama chetu kupendwa na kuaminiwa na wananchi. Kila mwaka tukifanya uchaguzi tangu 1992 ni kuja na ilani nzuri kuliko vyama vyote, na kubwa zaidi ni kuleta ilani inayoeleweka na inayotekelezeka katika maeneo husika kulingana na mazingira ya sehemu husika. Sasa ndugu vijana wenzangu, twendeni tukatumie programu hii ya Kijani Ilani Chatbot kikamilifu, kwani itatusaidia kupata majibu yote ya maswali kuhusu ilani na utekelezaji wake, lakini pia kupata taarifa na kukuza uelewa. Hivyo ni wasihi sana vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, twendeni tukatumie programu hii kuondoa upotoshwaji unaofanywa na watu wasiokuwa na mapenzi mema na taifa letu kwa kuambia na kuonesha Watanzania ukweli. Ndugu zangu, kelele wanazopiga tunawasikia, lakini hazina mashiko, ndio maana tumekaa kimya. Vijana oye! Vijana safi! Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza kushauri viongozi ndani ya chama chetu, na ni jadi ya CCM kusikiliza kila mtu. Mwanachama yoyote anayetaka kuishauri serikali au chama chetu, milango ipo wazi, lakini kuna utaratibu wa kufata. Hii ni taasisi kubwa na sio sehemu ya waropokaji. Na ndugu zangu, binadamu tumeumbwa kusahau, ila kuna wengine wanapoteza kumbukumbu kabisa. Lakini maneno ya mpuuzi Kwa mwenye hekima hupuuza, ila niwahakikishie Oktoba tutawafurahisha.